Ya safari ya Mololine ama kampuni ya usafiri ya Mololine wakishirikiana na Bodi ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama NTSA wamezindua programu ya matibabu ya bure kwa madereva, wasafiri na watu wengine watakaotaka kukaguliwa ili kukabiliana na visa vya ajali haswa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Programu hii inalenga kupima magonjwa kama vile kisukari, matatizo ya kuona na mengineo, kama anavyotuarifu Malon Alando.
Mwenyekiti wa kampuni ya safari ya Mololine Njoroge Kariuki ameashiria kuwa kampuni hiyo inashirikiana na madaktari kutoka idara ya afya kati ya Nakuru ili kufanikisha zoezi hilo la ukaguzi wa bure kwa wafanyakazi na wateja wao.
Na wakati huu tuko na hafla hii ya kliniki ya kujulia hali ya afya ya madereva wetu, na sio tu madereva wetu, hata customer wetu wanakuja napimwa, hata dereva mwingine kutoka nje hatukatasi apimwe, kwa sababu tunataka kuweka umuhimu wa usalama barabarani.
Kwa mujibu wa Njoroge, zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuandaa kipimo cha kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya macho na magonjwa mengineo, halitawalenga madereva na wateja wao tu, bali itawalenga madereva wasiofanya kazi katika kampuni hiyo. Hayo yakijiri, maafisa wa polisi katika mtaa wa Nembure, kaunti ya Embu, wameharibu na kuchoma maeneo kadhaa ambayo yamekuwa yakitumiwa kuficha madawa ya kulevya na bidhaa za wizi.
Ningependa kusema ya kwamba leo tumezibomoa vibanda tatu katika hii soko ya Karingari. Tulipata malalamishi mingi sana kwa wananchi wetu wa hapa wakisema ya kwamba kuna watu wanauza bangi katika hizi vibanda, wanazitumia hizi vibanda kama pia mahali ya kuweka vitu ya wizi, na ndio maana tumejitolea ofisi ya Assistant County Commissioner Nembure pamoja na chiefs wa Gaturi South, all of them are with me here. Tukawa tukasema tubomoe na tukaweza kuzibomoa na tukazichoma zile mabaki ambazo tumezipata hapo zote.
Malo Nalando, LookUP TV.
Na kwa taarifa hii.